Karibu Tuzo Online.
Sawa.
Ndio niambie Godi Yanga.
Pole sana kaka,
Asante, pole na wewe pia.
kwa sababu aggregate ya goli 3-0 kwenye robo fainali inathibitisha kwamba ulikuwa na namna gani timu kuiandaa kuicheza hiyo robo fainali.
Ndio. Ndio.
Kwanza nikupe pole, lakini kwa namna ambavyo leo tumetoka wote wawili, lakini pamoja na kutoka kuna namna ambavyo unaona uwakilishi wetu kwenye mashindano ya kimataifa na uwakilishi wenu, kuna utofauti umeuona, unaweza ukauelezea jamii uhalisia?
Sawa sawa kabisa. Unachokisema unaweza ukawa uko sahihi ama hauko sahihi.
Sawa,
Sawa? Lakini kwanza mimi nilidhani kwamba kitu cha kwanza tupongezane, kwa sababu maumivu niliyopata mimi ndio uliyopata wewe.
hatuna tofautiana. Mimi Dar es Salaam sikuumia, nimeondoka nimefurahi, wewe umeumia.
Sawa? Mimi nakwambia hivi kwa nini? Ndio maana nasema labda bado hujitambui. Kwa sababu goli ulilokataliwa wewe la haki kabisa ambalo lingekusababishia wewe uende kwenye nusu fainali, hata mimi pia ambaye ni Mtanzania ninaumia. Unaona eh?
Goli pale limekataliwa la Yanga na wewe limekuuma.
Limekataliwa la Yanga. Unaona? La mimi pia limeniuma kama mzalendo.
Nashukuru, nashukuru kwa kwanza wewe Simba umeona.
Unaona? Unaona? Nimeliona hilo. Nikija kwa upande wangu, sio kwamba timu yangu mimi sikuiandaa. Unaona? Isipokuwa tu ni tekniki ndogo ndogo ambazo pengine labda tulikuwa wametuzidi wale wenzetu, ndizo ambazo zimetufikisha hapo tulipofikia.
Ila unajua kama nimecheza nao wale.
Lakini tukiangalia mchezo kwa ujumla, Simba imecheza mchezo mkubwa kuliko, yani kuliko, unaona, home and away, kote kote imecheza mchezo mkubwa kuliko, unaona, isipokuwa uzoefu ndio ambao umetusababishia hapo na nani ndio tukafungwa.
Away au home. Nyie robo hii ngapi?
Hata ikiwa ya 6 au ya 7, unaona, hata ikiwa ya 6 au ya 7 au ya 5, lakini technique ndipo tunapo, yani makosa ambayo tumeyafanya sisi ndio ambayo yamesababisha nani tupigwe mapema.
Ya mfululizo back to back robo. Habari hamna uzoefu.
Unaona eh? Kwa hiyo bwana Godi, mimi nadhani tupongezane. Unaona?
Hapana, mimi nina kila sababu ya kujisifu kwa sababu chini ya uongozi huo wa Ghalib Said Mohamed na Engineer Hersi Said, kwa mara ya kwanza kwenye Champions League ya CAF Champions League tunaingia robo finali na tunaonyesha ukubwa wetu, namna ambavyo robo imechezwa leo.
Ndio.
Magoma anakimbia. Namna ambavyo robo imechezwa leo ya Yanga. Ami Yanga siwadai chochote kwa sababu kwanza ilikuwa mwaka huu ilikuwa tucheze hatua ya makundi, iwe ni kwetu ni mafanikio.
Mvua kali sana.
Tunaweza tukapanda juu.
Sio tusimame kwa Hasani hapa.
Sawa, tuweze tu.
Twende kwa Hasani, twende kwa Hasani.
Huwa ni sheria ya mikwaju ya penalty. Mikwaju ya penalty always haina mwenyewe. Au unaona Mamelodi Sundowns leo ameshinda kwa mikwaju ya penalty takriban wachezaji 7 au 8 ambao walikuwa wanacheza national team ya South Africa. Iliwavusha kwenye 16 bora, lakini ilishindwa kuwavusha kwenye robo, iliwavusha robo, ila ilishindwa kuwapa matokeo mazuri kwenye mshindi wa tatu kwa sababu ya mikwaju ya penalty, kuthibitisha kwamba haina mwenyewe. Lakini kwa Yanga nipongeze kwa kila mchezaji ambaye amefanya kazi vilivyo kwa dakika zote 90 za South Africa na za Dar es Salaam. Kilichotunyima ushindi sisi ni VAR. Yaani sikuelewa kulikuwa na maana gani ya kuwepo VAR ambayo ingeweza kuamua kwamba lile ni goli au sio goli. Au kama Afrika tungeweza kuongeza kitu. Uingereza wana VAR lakini wana goal line technology. Na hii ile chuma ingeamriwa zaidi na goal line technology kuliko VAR. Yaani goal line technology, yani ukimuuliza refari leo, yani ameamua amua vipi kwamba lile sio goli, kwamba mpira haukuisha? Kifaa gani kilichomthibitisha yeye kwamba ule mpira haukuisha? Ule mpira kutokuisha pale, Waingereza wanatumia goal line technology. Africa CAF Champions League ni mashindano makubwa sana, makubwa sana, ambayo hatupaswi kukosa goal line technology. Yaani kama tuna VAR basi na goal line technology inapaswa kuwepo kwenye hii michezo ya robo final, kwa sababu ni michezo minne, ni michezo minne ambayo inatumika kwenye viwanja vinne tofauti. Tofauti na kwamba labda VAR tumeshindwa kuitumikia kwenye makundi na goal line technology inashindikana kutumika kwenye makundi, lakini goal line technology inatakiwa liwepo kwenye robo kama VAR ipo. Clear goal unalikataa. Yanga hii ni mara pili tunadhulumiwa.
Kwenye mashindano ya CAF Champions League. Yaani amini kwenye mashindano ya CAF. Last season Confederation, mmeona finali tumecheza pale. Aggregate 2-2. Lakini mpira ambao tulicheza USM Alger na sisi, namna ambavyo tulitengeneza nafasi, vurugu zilivyokuwepo, kama mpira wa Afrika ungekuwa fair, ile finali ilikuwa ni ya kwetu, kombe lingekuwepo Jangwani saizi, ila Confederation. Lakini msimu tunaenda kudhulumiwa tena CAF Champions League. Mamelodi wale unaowaona hawajamkosa mchezaji wao yeyote muhimu. Mchezo wa kwanza sio walimkosa mchezaji mmoja, kapteni wao. Wao alikuwepo pale, kacheza na shughuli kamshinda akatoka nje. Kocha wetu sisi amemkocha Khalid Aucho tena amemkosa. Amemkosa tena Yao Kouassi Attohoula. Amemkosa tena Pacome Zouzoua ambaye ndio mchezaji bora kwenye hatua ya makundi. Amemkosa mchezaji muhimu watatu. Lakini bado amepambana, ametengeneza mbinu mbadala. Maanake ile mbinu ambayo unaweza ukaidharau wewe ndio mbinu ambayo imemfanikisha Jose Mourinho kuwa bingwa wa UEFA Champions League makombe haya. Yaani Mourinho ana makombe matatu. Sio kwamba kachukua kama Guardiola labda ana process mpira. Mourinho ana makombe matatu kwa sababu alikuwa anapaki basi. Kapaki basi kwa Porto kachukua kombe. Ameenda amepaki basi kwa Real Madrid amechukua kombe. Kapaki basi tena kwa Real Madrid amechukua kombe. Ana makombe na Inter Milan pia alipaki basi ya kina Samuel Eto'o na kina Diego Milito. Akachukua kombe la UEFA Champions League. Kwa sababu gani? Amepaki basi, katengeneza malengo ya kuscore goal, kascore goal. Kule kuna goal line technology, kuna VAR ambayo inatenda haki. Mourinho leo anaspika kwamba ndo special one kwenye makocha. Yaani unapomzungumzia Jose Mourinho anapojiita the special one, anajiita kwa sababu kafanikiwa kuchukua UEFA Champions League. Katika mfumo gani? Anapaki basi, anatengeneza malengo ya kuscore goal, ana score goal. Sisi tumetengeneza malengo, tumepata goli la Aziz Ki, goli zuri, clear goal, mpira umekula besela. Pale pale South Africa ndo goli la David Beckham lilipodhulumiwa na ndipo ilipozaliwa goal line technology. Mimi naamini goli la leo litaenda kusababisha CAF Champions League iwe na goal line technology msimu ujao. Nani kasababisha? Ni Yanga.
Exact.
Sawa.
Uongo brother?
Mimi nimekubali na ulioeleza yote bwana Godi. Mimi kama Simba, yani kwa mchezo nilivyouona, mchezo wenu wa kwenu nyinyi nazungumzia, ni kweli kabisa.
Ni wa kwetu sisi.
Yani CAF kama CAF, hebu wajaribu kuangalia mbele zaidi.
Waongeze goal line technology na muhimu.
Unaona, kama kuna mchezo unafanyika, kama kuna mchezo umefanyika, basi hebu wajaribu kujisikia aibu kidogo. Unaona, kama kweli kuna mchezo wowote
Kwa nini refa asiende kuangalia? Kwa nini refa asiende kuangalia?
basi wajaribu kujisikia aibu kidogo katika hilo.
Au kwa sababu Mamelodi ni timu ya Motsepe ambaye ni rais wa CAF. Kuwa rais wa CAF isiwe sababu ya kuibeba timu yako. Yaani kama wewe ni rais wa CAF, tengeneza timu iwafunge watu kihalali, isiwafunge watu kimchongo mchongo.